Dickson na Jessica wamependeza, wajapendeza?
Tengeneza hapo mkakati sisi.
Asante sana Mr. Dickson pamoja na Jessica, tutatulia hapo tulipo.
Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV pamoja na Mtua TV. Hivi tunavyotazama bwana, tumeweza kufika kabisa mahali hapa Mwigumbi na lengo na dhumuni bwana ni kumfata mwalimu wa sekondari alimaarufu kama Mwakaje, lakini sisi kama Bujepa TV tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kutokana na kile kitu alichoweza kukifanya kwa siku ya leo.
Ndiyo.
Okay, mheshimiwa, leo sasa unaenda kukata utepe, unaweza kutuahidi kitu gani?
Kwanza asante sana kuzungumza na Bujepa TV. Nimefurahi sana. Kwanza sikutegemea kwamba mnaweza mkafika mpaka huko vijijini. Kwa kweli ni wasifu, mnachana anga. Mmechana anga. Mmefika kwenye mji wetu huu wa Maganzo, tumetoka Mwigumbi tulikuwa wote mpaka saizi. Mpaka hapa tupo hapa. Nashukuru sana.
Watu wamekuwa na shauku sana ya kuisherekea siku yako ya ndoa kama hivi unavyoona, waandishi wa habari tulitamani kufika. Labda kitu ambacho ungependa kuwaahidi kutokana na kile kitu ulichokifanya, kwa sababu kumekuwa na masuala mazima ya watu kufunga ndoa halafu hazifiki kule zinakopaswa kufika.
Mimi nawashauri hivi mambo watu wasizani kwamba ni gharama sana. Vitu hivi vinafanyika. Wadau mpo, Bujepa mpo. Naona watumie Bujepa TV. Iko vizuri.
Kwa siku ya leo unamuonaje bibi harusi wako?
Yuko vizuri.
Okay.
Toka kitambo.
Sababu iliyompelekea kabisa mpaka ukaweza kumuoa bibi harusi, yani ukaamua, kwa sababu wanaume waga hatukurupuki tu kwamba nataka nioe. Unapotaka kuoa lazima kuwe na mikakati.
Kwa kweli hilo swala kwa kweli wasema kila mtu huwa anaona. Wewe unaweza ukamwona kivingine, mimi nikamwona kivingine. Ni mzuri.
Okay. Labda kwa Madam Jessica, kwa mara ya kwanza kabisa ni kitu gani ambacho kilichokuvutia naye hadi ukaweza kumpata au ukaweza kumapproach kwamba umuoe?
Ni mzuri, ni mzuri. Ni mzuri wa tabia, mzuri wa sura, kama unavyomuona yuko vizuri. Wewe ni hivyo tu.
Kwa mara ya kwanza unakutana na Jessica, ulikutana naye wapi?
Umenikumbusha mbali sana ndugu mtangazaji. Nilikutana kijiji moja hivi kwenye first appointment, ajira ya kwanza kabisa. Na sikubadilisha, ni huyu huyu.
Ulikutana naye wapi?
Ajira ya kwanza, first appointment.
Yeah. Umedate naye kwa zaidi ya miaka mingapi?
Wilaya ya Kishapu. Mingi sana, mingi sana.
Okay, tunajua bibi harusi unayo mengi ya kuambia watazamaji, basi tumia hata dakika 3 za kuzungumza. Unaweza ukatuambia kitu gani kutokana na lengo na dhumuni lililowasababisha hadi watu kufika mahali hapa na marafiki zako, wafanyakazi wenzio, jamii kwa ujumla, wazazi, ndugu?
Hawa watu wamefika kwa ajili ya mapenzi yao mema kwangu na kwa ajili ya upendo walionao mwingi kwangu mimi na Dickson. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawashukuru na nimefurahi kuwaona, na zaidi niseme kwamba tusherekee, maana sherehe ni watu na watu ndio sisi.
Karibu sana ukumbini na ufurahie siku yako uliokuwa unaingoja zaidi ya miaka na miaka.
Asante sana.
Sawa. Asante kwa mtu uliyekuwa unatazama kupitia Bujepa TV, nasi endelea kutufuatilia moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja.